Quickly, quickly, so that you get a chance also to say something. Lakini kusosia na nakiimise microphone. Karibu, sema pole yako.
Ya, asante sana Majority Leader, Your Excellency Raila Odinga, Your Excellency Ida Odinga, all protocols observed, family of Sammy Sigei, and all the mourners. Yangu yatakuwa mafupi sana. Majority Leader, it also happens that I'm a member of this family by extension. My firstborn sister is married to Mr. Sigei. So Mrs. Sigei and my sister are Bamwais in the context of our culture. And therefore Alison is my niece. And Alison was a very close friend of mine. Na tumesikia wasifu yake. A very devoted, good young Kenyan. We have lost her at the wrong time. And may her soul rest in eternal peace. Na sababu baba yuko hapa na ni rafiki yetu. Unajua ulikuwa unaniuliza kwa nini niko na baba sana kila wakati. Unajua 207 sisi wote hapa tulipigia kura baba, si ndio? Lakini now where we are as a country, baba, ile msimamo na mkondo mmechukua na rais, msimame imara. The country is more important than anything. We need strong economic transformation for this country. We need peace. The youth must have hope and opportunity. There cannot be hope and opportunity in an environment of chaos. Kwa hivyo baba na rais, tunaunga nyinyi mkono kikamilifu. Asanteni sana. May Alison's soul rest in eternal peace. Sasa umejua tulitoka wapi. Asante sana.
Thank you, Sossion. Mheshimiwa Nick Salat Kiptoo, karibu.
Thank you, Majority. Yangu baba, mimi na viongozi ambaye wako hapa, yangu itakuwa mafupi sana. Ni kutoa rambirambi zangu kutoka family ya Salat ambaye ni rafiki ya family hii, kwa Alison ambaye ni rafiki yetu, na kwa Sigei, poleni sana, na viongozi ambao wametoka mbali. Kwa Kipsigis nasema mutyo go mutyo mising in Alison. Kwa wale walijua huyu, she was a bubbly girl, a girl who was ever happy, and she was fearless. She told you what she felt. And when I was told Alison has rested, knowing that death has no respect for whatever age, then we just have to say thank you for the moments we shared with her. Sisters and everybody, poleni sana. So nimekuja hapa kuungana na nyinyi. Ya mwisho hapa Sossion amesema juu ya baba. Baba, I think kwa wale wote I'm the last one here, ndio mimi ile kura ulipata ile juzi ni yangu. Hakuna mwingine. Ile ulipata unajua ni yangu. So hao wengine niliomba kabisa, nikaomba au kusikia, lakini sasa wewe ndio umekuja kuua dawa. Kikomwa kole kerichot boyondeni komokas. Aini any kakonyokosobe. What we want now, and I want to ask the majority. Unajua kuna kitu inaitwa AI. AI ni kama sasa ndugu yetu huyu Koech wa Kericho alisema shoot, shoot. What we want is to shoot Kenya to peace. Ama namna gani? Kwa amani tu. Kimoe kemwok emoni kemwokyin amani. Kemwok emoni kwano. And I want to thank you, Baba, for you are a leader per se. You can never allow this country to go into the dogs. Baba, thank you. Nilitangulia kwenda kwa rais, nikaona umekuja, I felt so good. So thank you, Baba, for putting Kenya first in whatever. Najua umeumia. Hata hapa Bomet kama ilikuwa ni 1,000, kuna zero sijui ilienda wapi.
Lakini wachana na hiyo hiyo ya zamani. Thank you. I wanted to take the opportunity to say thank you, Baba, and Kenya is more important than anything else. Chichon kimwoe kele in number you know. Oh, my friend, I can tell you this. And I'm sending a message. Nimemuona leo anazungumza America. Please, my good friend Wamunyoro, wherever you want to lead this country, it is not good. Come back home and build Kenya the way Baba has done it over and over again. God bless you, Baba and Ida. Why are you so young always? I was Ida. Baba, aya gongwe.
Asante. So sasa naelekea upande ya MPs. Nataka nianze na area MP Unwet Yegon, kuja sema pole yako pia. Tuendelee tu na hiyo speed. Sossion amesema mtu mwingine ako Amerika arudi, unataka arudi afanye nini? Si Trump atafutie dawa huko pahali yako.
Asante sana, Majority Leader. Your Excellency, Right Honorable Raila Odinga. And let me say also the Minority Leader wangu in Parliament and all protocol observed. Kwanza mi sitakuwa na maneno mingi na mimi ile ningependa tu kutanguliza nazo ni kusema pole sana kwa familia kwa kupoteza mtoto wetu mpendwa. Personally, as a member of parliament, I've lost one vote. And this is very painful. And as I said yesterday, because I was with the family last evening, it is very painful for a parent to lose a child. Kupoteza mtoto kwa mzazi ni uchungu sana. And I feel for the parents. Poleni sana the Sigei family and all the relatives and the neighborhood, the neighboring community. Poleni sana kwa kupoteza huyu msichana wetu akiwa mchanga. Mimi sitakuwa na maneno mengine, maneno ya nchi tu ni kusema asanteni sana Right Honorable Raila Odinga kwa kuingia kutusaidia kwa ile shida imetukumba kwa hii nchi. Watu wengine walikuwa nataka kufanya hii nchi ikae kama Haiti ama kama Sudan, lakini kwa ujasiri wako tangu nikiwa mdogo nimeona kweli wewe ni mwana nchi kamili ambaye unajua you are a statesman. You have always come to the rescue of this country, always. And we are praying for you. Personally, I pray for you that there come a time that you are going to be the leader of this country in the very near future. So I am saying so because there is some other communities which they feel like they have an entitlement of being in the leadership throughout their lives. And we want to say